Yeye hajui habari za Mungu wala hajui habari za imani itendayo kazi, na hana uzoefu wote na nguvu za Mungu. Imani yako inaweza kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kanisa letu lifikie hatua hii ya kuweza kubeba jambo la mtu, alafu kwa imani yao mtu akawa huru. Tunakumbuka hata kipindi cha Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilipoomba, maandiko yanasema kanisa lilipoomba, Petro alitoka gerezani. Sasa tunapoelekea kwenye maombi sehemu ya pili, Yesu hazungumzi na watu waliomleta huyu mtu. Yesu anazungumza na mgonjwa. Na anachokisema ni kwamba baada ya Yesu kuona imani ya wale watu kiasi kwamba si tu kwamba wamekosa pa kupitisha, wakarelax kwamba kwa kweli Yesu nilimtafuta, nilimfuata, nimekuta nyumba imejaa, nimekuta mlangoni hapapitiki, basi nitasubiria kesho. Anaangalia jitihada za hao watu kwamba vizuizi havina sababu katika maisha yao. Vizuizi ni sehemu ya kutufungulia mawazo ya kuona kwa namna gani tunaweza tukamtafuta Mungu akapatikana. Kusudi la vizuizi sio kutukatisha tamaa, kusema Mungu basi nimehangaika, nimetafuta, unajua nimeomba sana, nimetumia muda mwingi, sadaka nimetoa, nimefunga sana, lakini Bwana naona ujibu maombi kwa wakati. Hicho ni kizuizi. Endelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kizuizi, endelea kuamini. Maandiko yanasema Yesu alipoona imani yao akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Yesu akaona imani ya mgonjwa, ameona imani ya wale watu waliomleta mgonjwa. Alafu imani ile inafanya kazi ya mgonjwa kuwa huru. Tunakumbusha tena jioni ya leo kuomba kwa ajili ya watu wengine. Una nini ambacho natamani kumweleza Mungu jioni ya leo? Muombe Roho wa Mungu akusaidie kufikisha hoja mbele zake. Ukisoma kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 255 nasema maombi ya kweli yanaanzishwa na Roho Mtakatifu. Ikiwa mioyo yetu imewekwa wazi kwa kazi ya Roho, basi hata maombi yetu yataongozwa naye. Sehemu moja katika Biblia inasema hatuwezi kuomba ila Roho Mtakatifu anatusaidia namna ya kuomba. Kwa hiyo jioni ya leo ninajua una jambo zito kwenye moyo wako unalotamani kumweleza Mungu. Mwambie Roho wa Mungu akusaidie. Mwalike Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mwambie akufundishe namna ya kuomba. Fungua moyo wako, usikunje moyo. Mruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako ili akuongoze katika maombi.
ili aweze kujibu sawa sawa na mapenzi yake. Tunapoelekea katika maombi, ningeomba sanduku lingesogezwa hapa kama watu wameandika maombi yao. Tunapoenda kwenye maombi sehemu ya pili, ondoka na hili. Maombi yetu yanahitaji imani. Hata ikiwa huna uzoefu wa nguvu za Mungu, ila amini leo inaweza ikawa mwanzo wa kujenga historia kama hiyo. Hakuna maombi yanayopotea. Wewe omba, subiri. Hata kama litajibiwa leo, usikate tamaa. Mungu aendelee kunipatia uwezo, Mungu aendelee kukupatia uwezo wa kuendelea kusubiri. Na Yesu ana sababu. Si kwamba hana uwezo wa kujibu maombi yetu kwa wakati, ana sababu. Na kwa kuwa ana sababu, acha mapenzi yake yatimie katika maisha yetu. Kitabu cha Steps of Christ ukurasa 96 nasema, Mungu hatupi kila kitu tunachoomba kwa njia tunayotaka, bali hutupatie kile kinachotufaa kwa njia yake na kwa wakati wake. Kwa kweli nitaomba sana. Sina jambo la ziada ninaloweza kufanya maombi yangu yajibiwe zaidi ya kuendelea kumwamini Kristo. Hicho ndicho ambacho ninaweza kukifanya. Sina uwezo wa kujibu maombi yangu. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, uendelee kuwa na imani ya kila jambo ambalo unaliomba. Endelea kumwamini, endelea kumtumaini, naye atajibu sawa sawa na mapenzi yake. Tunapoimba wimbo namba 137, wanaoleta maombi wakaendelea kuleta maombi, tukaendelea kupiga hatua mbele ya imani. Twende mbele za Mungu kwa imani tukamwombe. Muombee rafiki yako, muombee ndugu yako, muombee jirani yako, muombee mtu ambaye anajua anapitia wakati mgumu, naye Mungu atamweka huru kwa imani yako. Wimbo namba 137. Sayari ya sala tunapojidhili, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Sayari ya sala ajapo Mwokozi, Ili awasikie watoto wake, hutwambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saya salam iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saya salam iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala tutakapopewa ni baraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana.
Inawezekana kupata bahati ya kuandika maombi yako katika sanduku hili. Basi nitatoa dakika 2 kila moja tena aombe. Kwa kuwa ni siku ya kuomba, nitatoa tena dakika 2 uombe, ili tunapoomba Mungu akajibu sawa sana mapenzi yake. Karibisha Mzee Richard, shemasi mkuu. Sogea katika boksi hili. Tunapoombea haya, tunaombea na mengine yote ambayo mnaomba. Hata ambao wanaendelea kutufuatilia kwa mitandaoni au kwa nyumbani au kwa safarini, popote pale, ni saa heri ya sala. Endelea kumwomba Mungu naye atajibu sawa na mapenzi yake. Basi karibuni katika maombi.
Baba, katika jina la Yesu uliye hai, tunakushukuru sana Mfalme amani kwa siku hii ya leo tena. Hatuna mwingine wa kumweleza haja za moyo wetu, hatuna kumrudishia shukrani wala utukufu isipokuwa wewe peke yako. Jioni ya leo ninakuja kwa niaba ya maelfu ya watu wanaokuomba leo, nikikusihi na kukuomba, sikia maombi yao na kujibu sawa sana mapenzi yako. Tusamehe pale ambapo huenda tumeomba vibaya, tumeomba kwa kujiinua, kwa kujitumaini. Lakini asante kwa kuwa umetupatia tena mlango wa kutokea katika jaribu hili. Hivyo tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kuomba, maana hatuwezi kuomba. Vilio tulivyolia, maumivu tulioumia, mashaka tuliyopata, Yesu ikawa mwisho, maana wanaenda kufanya kazi katika maisha yetu. Tunajisalimisha kwako jioni ya leo. Tunatamani tuishi tukiona uhusiano wetu nawe unakuwa siku hata siku. Tunatamani kukushangilia kwa mataifa na wajue ya kwamba upo Mungu mbinguni ujibuye maombi. Wakati huu kila mmoja ameomba, lakini inawezekana kuna mtu hajaomba. Bwana, ninaendelea kuomba kwa niaba yake. Mpatie nguvu za kuomba, mpatie ushindi wa kutoka katika kifungo hicho, na hatimaye akapaze sauti kukusifu na kukutumaini wewe. Watumishi wako wanapoendelea kuomba, Bwana, tunakusihi na tunakuomba ukajibu sawa na mapenzi yako. Tunatambua uwepo wako katikati yetu, tunatambua nguvu yako katikati yetu. Endelea kutuinua, endelea kutusafisha, endelea kututakasa na kutuweka huru. Endelea kutukamilisha kwa ajili ya ujio wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Baba mwema, Mungu wa mbinguni, tunalisifu, tunalihimidi jina lako jioni hii ya pekee, siku hii ya maombi katika ulimwengu wa Adventista wa Sabato. Wako katika makanisa wakikuabudu na wakileta shukrani mbalimbali kwa matendo makuu ambayo umetutendea na kuleta mahitaji ambayo tunahitaji. Nasi katika kanisa la Mikocheni tuko mahali hapa Bwana, muda huu tumesikia neno lako la kututia moyo kwamba unasikia maombi, unajibu kwa wakati sahihi na hakuna ombi ambalo halijibiwi. Baba, tumesimama mbele zako saa hii. Kuna boksi hapa tumeweka maombi yetu, mahitaji mbalimbali, shukrani mbalimbali ambazo umetutendea. Sifa na utukufu tunaendelea kurudisha kwako. Kuna wanafunzi ambao wameandika, Baba wasaidie. Tunaamini umeshasoma na utawatendea kwa utukufu wa jina lako. Kuna wagonjwa, kuna ndugu zetu, marafiki zetu ni wagonjwa, tumeandika na kumeweka katika boksi hili. Mungu umeshasoma. Tunaamini utajibu na tunapokea kwa imani kwamba umeshajibu. Baba mwema, kuna wenye changamoto mbalimbali, naziweka mikononi mwako, ukajibu sawasawa na mapenzi yako. Lakini kama kanisa tuna kazi kule Manza, kuna timu ambayo iko shambani mwako saa hii, tunaiweka mikononi mwako. Umeruhusu wameingia nyumba kwa nyumba na umeenda pamoja nao. Baba, kuna watu ambao tayari wametoa maisha yao, tunawakabidhi mikononi mwako, endelea kuwatunza mpaka watakapofikia kwenye ubatizo wao. Na tunapojiandaa kwenda kule Manza kama timu kubwa, Mungu, kuna mahitaji tumepungukiwa, tunakuja kwako, ukatusaidie katika jina la Yesu, amena.
Mfalme wa amani, Mungu wetu mkuu isema hapa juu mbinguni, tunakutukuza sana kwa kuwa wewe ni mwenye upendo, wewe ni mwenye rehema na wewe ni mwenye neema juu ya maisha yetu. Ni wazi ya kwamba pengine hata kusimama kwetu mbele yako isingewezekana usingekuwa na tabia hizo ambazo nimeziainisha hapo Mungu.
Tuna imani ya kwamba unatupenda sana na unatujali siku kwa siku, hata pale ambapo kama wanadamu tunaweza tukahisi ya kwamba umetuacha, bado ukingali pamoja nasi. Jina lako litukuzwe. Mungu wa mbinguni, tumejifunza neno lako kuu, na daima dumu tumekuwa tukihimizana ya kwamba tunapoleta haja zetu mbele zako tuje tukiwa na jambo moja tu ambalo unahitaji kutoka kwetu, swala la imani. Na kusihi na kuomba ya kwamba yeyote aliyeingia ndani ya kanisa hili jioni hii ya leo, ukamjazie imani ya kile anacho anakiomba katika moyo wake, kusudi ya kwamba Mungu ukadhihirike kwake kwa kumjibu sawasawa na mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote, maandiko yako matakatifu yanasema ya kwamba utatujibu ili ya kwamba Bwana wewe uweze kutukuzwa. Hivyo sifa na utukufu visikwende kwa mwanadamu yeyote, ila wewe Mungu ukaweze kutukuzwa pale hapo yanapokuwa yamejibiwa maombi ya wana na binti zako. Tunasema asante kwa kuwa tuna imani ya kwamba hata effort Manza ilishakwisha tangu sasa kwa utukufu wa jina lako. Tunasema asante hata yale mahitaji mbalimbali ya ndani ya kanisa yamekwisha kufanikiwa tangu sasa kwa utukufu wa jina lako. Wewe uliye mkuu na mweza wa yote, tunakuamini wewe kwa 100%, hakuna yeyote ambaye tunamtegemea. Dhihirika kwetu. Ulituambia ya kwamba wawapo wawili katikati yetu utakuwa pamoja nasi. Tuna imani ya kwamba upo nasi na umesikia na amekwisha kutendeka. Hivyo hata leo utakapoondoka, tunajikabidhi kwako tukiwa na shukrani ya kwamba umekwisha kujibu yote sasa na mapenzi yako. Tunaomba kwa imani katika jina la mpendwa mwanao Yesu Kristo. Amen.
Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya maombi siku ya leo. Karibuni tena Ijumaa katika ufunguzi wa Sabato. Bwana atubariki, Bwana atulinde, Bwana atuongoze na kutuangazia nuru za utukufu wake katika jina la Yesu. Amen.